Karibu tena mpendwa msikilizaji kwenye kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko ambacho kinaletwa kwenu nami ndugu yenu Imani Mcimbwa katika ufunuo wa mambo yaliyofichika. Mpendwa msikilizaji, kwa siku ya leo nina mada nyingine ambayo ni mpya, mada ambayo itaenda kukusaidia kiroho, kimwili, itakusaidia mno kutambua historia ambayo imepita, historia ambayo imepita awali ambayo hauwezi ukaijua. Na kabla sijaingia katika mafundisho ya siku ya leo, nachukua muda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na dunia. Maana ni mkuu, maana ni mzuri, maana ni mwema, maana ukuu wake wapita kila kitu. Ingawa sisi wanadamu tunamchukulia kama mwanadamu, lakini Mungu si mtu, Mungu si binadamu, na hawezi kuwa na hatakuwa mwanadamu. Ndio maana kitabu cha Mithali 19:2 kinasema, si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na hiyo hiyo Mithali ya 25:2 inasema kwamba utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kuchunguza jambo, wapendwa wasikilizaji, ni jambo la muhimu, maana usipochunguza utajuaje ikiwa ni ukweli ninaoongea mimi, aidha ni ukweli ambao mtu mwingine anaongea? Kwa hiyo ni vema, hata Biblia inasisitiza kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na ni vizuri pia kuchunguza mambo. Kuchunguza mambo, kuchunguza maandiko, kuchunguza mahubiri yoyote yale ambayo unapata kila kona ya hii dunia, ni vizuri kuyachunguza ili upate kuelewa, ili upate kujua kweli kweli ni ukweli haizala. Mungu huyo huyo anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, naposema kwamba Mungu anasema ni kwamba anaongea kupitia Roho wake Mtakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake wa 29 kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Na ndio maana nimewaambia kwamba kuna mambo, kuna maandiko ambayo bado yamefichwa, na ni muhimu kujua ni nani anayetakiwa sasa kuifichwa, kwa sababu anayeficha ni Mwenyezi Mungu, kama jinsi tulivyosoma, ni yake yale. Lakini hayo, kuna wakati ambapo hayo mambo ambayo ni asiri ambayo yamefichwa, wakati wake utafika, na labda umeshafika wa kuanza kuyafunua. Na kwa nini muda huu? Hayo yote wapendwa, tutaenda kuyaona katika hivi vipindi ambavyo tunaendelea kuvitengeneza, aidha kuvitoa kwenu nyinyi wapendwa wasikilizaji mnayotusikia katika kona yote ya dunia. Yeremia pia 33 mstari wa 3 nasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makuu tena magumu usiyoyajua. Mpendwa, siku ya leo, jambo lipi ambalo usilolijua ni kuhusiana na historia yako, historia yenu. Ninaposema historia yako, ninaposema historia yenu, ni nyinyi ndugu zangu weusi. Kwa yani wamewaficha historia yenu. Na tutaenda kuangalia ni wanani waliowaficha historia yenu, na hiyo historia yenu ni historia ipi? Hayo mambo tutaenda kuiangalia katika kipindi hiki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona, wakati napoangalia, napochukua hayo mafundisho, aidha haya maandiko, kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hapendi watu kukosa maarifa. Kukosa maarifa si jambo muhimu. Na maarifa utayapata namna gani? Utakuwa unachunguza, utakuwa na hombo, utakuwa unatafuta, utapata. Mwenyezi Mungu anasema nihite. Kuna sehemu ambapo anasema tafuta, bisha, gonga. Haya yote anatuhimiza ili tupate kuelewa kwamba wakati Mungu anapokuambia kwamba utafute kitu fulani, ina maana kinafichika. Yaani ni kitu ambacho hauwezi ukakiona tu kiurahisi, lazima utafute ili upate kukiona. Kwa hiyo anakuambia kwamba tafuta, maana nimeficha. Utafute ili upate kuelewa, ili upate kuyapata yale mambo ambayo nimeyaficha. Na wakati utakapoyapata itakuwa vizuri zaidi, maana utakuwa na maarifa tele. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tutaenda kuwafunulia historia ya utumwa wa mtu mweusi. Utumwa wa mtu mweusi ambao unathibitishwa katika Biblia ambayo wazungu wameleta. Biblia inathibitisha utumwa wa mtu mweusi. Yes, Biblia hii inathibitisha. Kwa hiyo tutaenda kuangalia na kwa nini wamethibitisha humu humu.
Tutaenda kuiangalia yote katika kipindi hicho. Kwa hiyo nawaombeni nyote ambao mko, sijui labda kuna mambo mengine ambayo mnaendelea kuyafanya fanya, sijui mko watoto wanasumbua. Ni muhimu kwanza kuacha kila kitu kwa huruma, sio kwa lazima, lakini muhimu acheni kwanza kila kitu, fuatilia kwanza haya mafundisho, maana ni kwa ajili yako. Haya mafundisho ni kwa ajili yako, ni muhimu kwa ajili yako, yataenda kukusaidia, yataenda kukubadilisha katika maisha yako. Tunachunguza Biblia zetu katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura yake ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 2 inasema hivi: Ukumbuke ee Mwenyezi Mungu mambo yaliyotupata. Wakati tunapoanza kusoma kwamba ukumbuke ee Mwenyezi Mungu mambo yaliyotupata, hapa ni taifa fulani ambalo linaomboleza, linamlilia Mwenyezi Mungu kuhusiana na mambo ambayo yamewapata. Na hayo mambo yaliyowapata ni mambo yapi? Na kwa nini hayo mambo yamewapata? Kwa hiyo tutaenda kuangalia, tunaendelea kusoma. Ukumbuke ee Mwenyezi Mungu mambo yaliyotupata. Utuangalie, uone jinsi tulivyoaibishwa. Nchi yetu imekabidhiwa wageni, nyumba zetu pia watu wengine. Wapendwa, hili ni taifa. Ni taifa ambalo linaomboleza kutokana na mambo ambayo yamewapata. Linamlilia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu uangalie namna sisi tunavyoaibishwa. Hilo taifa ambalo linaaibishwa, hilo taifa ambalo linalia kila wakati katika kitabu hiki cha Maombolezo ni taifa lipi? Na kwa nini wanaomboleza? Kwa nini wanaaibishwa? Walitenda kitu gani? Wapendwa, hayo yote tutaenda kuambia. Sasa ni wakati ambapo nataka kwanza kuwapatia historia yenu, historia yetu sote kwa ujumla. Niende kwanza kuwapatia historia ya yetu sisi wa Afrika. Namna gani wazungu wamekuja, namna gani walivyotuweza sisi kutuweka katika utumwani. Halafu baada ya historia ndipo nitaenda kudhibitisha kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu kweli kweli kwamba Biblia pia ambayo wazungu wenyewe wameileta inathibitisha kuhusiana na utumwa wa mtu mweusi. Acha nikupatie historia yako. Mpendwa, weusi walikuwa hapa ulimwenguni. Naanza historia namna hii. Weusi walikuwa hapa ulimwenguni. Mtu wa kwanza kuwepo, mtu wa kwanza kuumbwa, tuache kwanza wanasayansi, tuache kwanza wanateolojia, tuanze kwanza na uumbaji. Mtu wa kwanza kuumbwa hapa ulimwenguni alikuwa ni Adamu katika tafsiri yao ya wazungu, ambaye ni mutu. Mungu akamuumba pia Eve ambaye ni mwatu, aiza muto katika lugha zetu za Wabantu. Sasa huyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu aliumba lazima alikuwa na rangi, na rangi yake inaleta utata mkubwa. Sitagusia sasa hivi rangi, tutaenda huko, kuna vipindi ambavyo vinakuja. Na huyo mtu alikuwa na rangi. Na tunapoachana kwanza na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tunakuja kwa hawa wanasayansi ambao wanathibitisha kweli kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi. Wanathibitisha kwamba mtu mweusi ndiye wa kwanza hapa ulimwenguni, kwamba maisha yanaanza barani Afrika. Na ndio maana hata Wafaransa katika Kifaransa wanasema l'Afrique est le berceau de l'humanité. Pourquoi l'Afrique est le berceau de l'humanité? Nafikiri wanafunzi wote ambao walisoma shule la msingi somo la 6, hili swali walilipata hata kwenye mitihani ya kumaliza somo la 6.
Pourquoi l'Afrique est le berceau de l'humanité? Parce que le premier homme est apparu en Afrique. Na tunajua kwamba bara la Afrika ni bara ambalo ni la watu weusi. Sio hili bara ambalo muda huu limechangana na Waarabu, hapana. Tunaposema wa Afrika, ni Afrika ya kale. Ni ile Afrika ambayo kuanzia huko Misri hadi kushuka Afrika Kusini ni weusi tu ndio waliokuwepo. Maana jinsi Waarabu walivyokuja, historia inaeleza na watu wanajua namna gani walivyofika. Sasa walikuwa ni weusi. Watu wote wanajua. Wanasayansi wanadhibitisha hilo. Ijapokuwa wanaweza kusema kwamba oh, sijui alikuwa makako, sijui alikuwa bonobo, chimpanzee, sijui namna gani, lakini wanajua kwamba alikuwa ni mweusi. Sasa tunapochunguza wanabibilia aiza jamii la Kikristo lina mchora huyu mtu ambaye ni Adamu na Hawa, hawa watu wawili wanachorwa namna gani? Wanachorwa na rangi gani? Wanaichora na rangi nyeupe. Sasa swali linabaki, ikiwa kweli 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 Adamu na Hawa walikuwa ni weupe, sasa weusi wametokea wapi? Je, wametoka kwa makako, kwa mashimpanze, bonobo? Anzi imekuwa namna gani? Sasa kwa nini wadhibitishe kwamba alikuwa mweusi? Sasa jamii ya Kikristo inakuja kuchora, wanaonyesha kila picha, kila kitu, Adamu na Hawa wote walikuwa ni wazungu. Kwa nini? Kwa sababu haiwahusu. Kwa hiyo mtu mweusi ndiye aliyekuwa wa kwanza. Na tunapoenda kwenye maandiko, ijapokuwa mara itakuja, Mungu alimuumba Adamu na Hawa, wote walikuwa ni weusi. Mada itakuja, nitakuja na vithibitisho vya kuonyesha ndani ya maandiko kwamba Adamu na Eva walikuwa watu weusi. Sio hapa kwa ajili ya kutetea rangi, hapana, lakini kuweka ukweli kama gisi ulivyo. Kama ulivyo. Sasa unapochunguza historia, unaposoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura yake ya 5 hadi unafika sijui sura ya 6, ambapo Noa aiza Nuhu alipoingia ndani ya safina na wanai, utakuja kuona kwamba tangu uumbaji gisi alivyoumbwa Adamu na Hawa hadi wakati ambapo Nuhu walipoanza kujenga safina ili waingie ndani ya safina, kulipita miaka ya kutosha zaidi sana, ambapo mweusi alikuwa mwenyewe hapa duniani. Ni zaidi ya miaka 6,000, zaidi ya miaka 6,000 mweusi tangu waumbwe alikuwa hapa peke yake. Sasa wazungu walikuja namna gani? Rangi zingine zimetokea namna gani? Hiyo ni mada nyingine ambayo itakuja, lakini napenda kuonyesha kwamba namna gani historia ilivyokuwa, namna gani Biblia walileta namna gani, ni kitu gani ambacho kiko. Sasa wazungu baada ya kuona kwamba watu barani Afrika walikuwa wakiishi kwa amani, kwa upendo, hakukuwa vurugo, hakukuwa mauaji, watu wa elimu, watu wenye busara, watu ambao hauwezi ukalinganisha na watu wengine. Hata unaweza ukachukua mfano wa hizo piramid ambazo walijenga huko Misri. Hadi muda huu wanasiantifiki wa arkeolojia wanashindwa kuelewa ni namna gani watu weusi walivyojenga hizo piramid. Cha kushangaza, wanaanza kuongea na kusema kwamba sijui hawakujenga wenyewe, sijui ni ma extraterrestrial, yani ni mashetani ambayo imewasaidia ili kujenga, kwa sababu hawaelewi namna gani. Na ili kuonyesha kwamba ni weusi ambao wametengeneza kila kitu, ambao walikuwa na ujuzi wa hali ya juu, walienda kubomoa. Unapoangalia hata picha huko Misri, wanabomoa hizi pua, wanazivunja vunja kwa sababu wanajua kwamba watu wakiona pua watajua ni wakina nani waliofanya hivyo. Maana watu weusi walikuwa na akili, sijui niseme namna gani. Hata muda huu ninaoongea mweusi amejisahau tu. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kurudisha ule ukweli wa asili ambao umeibiwa, ile yani ule urithi ambao mtu mweusi ameibiwa, tunakuja kuleta ili mpate kuelewa, ndugu zangu, kwamba nyinyi weusi sio watu ambao ni wa mzaa, sio watu wa kudharauliwa, lakini kila kitu kitarudi nafasi yake. Wazungu wanalijua hilo. Kwa hiyo walikuta mweusi anamjua Mwenyezi Mungu, walijua mweusi anampenda Mungu, anamjua Mungu wa kweli. Mungu, na anaposema Mungu wa kweli, sio Mungu huyo ambao ameleta Mungu mzungu, Mungu ambaye analia, Mungu analia kumsalaba, Mungu ambaye ana nywele ndefu.
Sio huyo. Alikuwa Mungu wa kweli ambao watu weusi walimjua. Wazungu walifika Afrika kwa upole kama gisi wanavyofanya kila wakati. Walikuta wababu zetu, mababu zetu wanatulia, wako tu, wakawakaribisha. Wakati walipowakaribisha, sasa wakaanza kuuliza kutokana na mambo ambayo walioyaona. Hapo hivyo sijawaambia wazungu walitoka wapi kwa sababu ni mada nyingine, lakini mchukue kwanza hivi, walikuja barani Afrika wakaanza kuulizia hii limekuwa namna gani? Wamekuja kama vile kwa upole, wakaanza kuuliza mambo ya kiroho zaidi sana ya mtu mweusi. Ndipo unajua sisi ni watu ambao hatuko na ile tabia ya kuficha jambo zaidi sana kwa wazungu na wengine. Sisi ni watu wengi, na sio hivyo, ni tabia yetu kama jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Hasa iliwabidi waanze kuwatafsiri, kuwaambia mambo yote ambayo yalitendeka, kwa sababu walikaa muda wa kutosha. Hivyo bado Biblia haijaja, muelewe vizuri. Wangali wanapata kwanza historia ya, kwa sababu kuna mambo ambayo walikuwa wanashangaa nayo, wakiangalia wanasema sasa haya yamekuja namna gani? Sema ho, wanaanza kuambia. Unajua malaika walikuwa wanakuja, wanaongea na sisi, sasa wanaongea na babu zetu, wanawaambia hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu haya mambo tunayafanya kama jinsi ilivyo. Oh, yeah. Haya ninayoyaongea naongea hivi, lakini kwa kipindi kingine nitaonyesha na vidhibitisho ndani ya Biblia, maandiko yapo. Sasa baada ya kuambia historia ya kiroho zaidi, sio ya kimwili, ya kiroho, wazungu wakachukua. Kulikuwa na makaratasi, mabashemesi, unajua vile vikaratasi ambavyo vilikuwa vinakunjwa, manabii walikuwa wanaandika. Maana manabii wote wote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo walikuwa ni weusi. Yeah, ukubali ukatae, ni hivyo, haitabadilika ndugu yangu, ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa walikuta hayo maandiko namna gani? Unajua hata kama weusi ni watu, aidha ni urithi wa Mwenyezi Mungu, sio kwamba kila mweusi ndiye aliyekuwa na ule uweza wa kupata kumsikiliza aidha kuongea na malaika kinywa kwa kinywa. Hapana. Ilitakiwa sasa wale manabii waambiwe ili wapate kuwaeleza watu. Na kwa sababu kuna wengine, kuna hali zingine ambazo zilikuwa sasa zinaanza kujitokeza za wale wengine kuleta mambo mengine, mafundisho mengine ya uongo, ndivyo Mwenyezi Mungu akawaambia manabii, ni vema sasa kuanza kuyaandika haya maneno kwa ajili ya wale wengine ambao watakaozaliwa baadaye waje kuelewa, kwa sababu maandiko mengine yanaanza kuja, mafundisho mengine yanaanza kuja ya uongo. Kwa hiyo fanyeni hivyo. Hapo ndipo manabii walianza kuandika. Na wakati walipokuwa wakiandika, kuna vingine ambao walikuwa wakiweka kwenye vibambazi. Hata Misri, hapo ndio jambo ambalo tunaangalia angalia Misri, sio Misri tu, kwa sababu Misri imekuja baadaye. Kulikuwa himaya zingine ambazo zilikuwa zaidi ya Misri barani Afrika. Tena kongwe, tena za akili busara ambazo wewe mwenyewe ndugu yangu mweusi hauwezi kuamini. Kwa sababu watu wote wa Afrika unapowauliza historia ya mweusi imeanza wapi, watakwambia Egypt, Misri. Lakini sio hivyo. Mtajua mengi wapendwa wasikilizaji, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakaanza kuandika. Na wakati walipoanza kuandika wakaanza kuchunga. Wazungu walikuja wakaanza kuuliza. Alafu wakawatolea zile receipt, yale makaratasi ambayo walikuwa wameandika. Wakaanza kuonyesha, kuwaambia kila kitu. Wazungu wakaanza kukopi, wakaanza kunakili, wakaanza kuandika kama jinsi alivyokuwa. Maana walijifunza na lugha. Sio nasema kwamba wamekuja leo wakafanya kila kitu wakarudia. Hapana, walikaa miaka na miaka huko. Wengine walianza kuingia katika serikali. Ninaposema serikali ni katika falme, wana mambo kama haya yalitokea ya kutosha. Sasa baada ya kuona kwamba wameridhika kabisa na kupata historia yote ya kiroho ya mtu mweusi, ndipo sasa wakarudi. Wakarudi wapi? Ulaya, Marekani, sehemu zote zile ambapo wazungu mnajua wapo. Sasa wakafanya kitu gani? Maana lengo lao lilikuwa kwa ajili ya kupenda kumweka katika utumwani mtu mweusi. Wakachukua sasa, wakakusanyika pamoja. Walikusanyika pamoja. Walikusanyika pamoja. Walikusanyika pamoja. Unajua maana ya Concile de Nicée ni nini? Concile de Nicée. Si walikaa pamoja? Si ndio kulikuja idea aiza mawazo ya kuanza Biblia? Kama mjui. Baada ya kukamata historia ya mtu mweusi, wakasema sasa, kwa sababu hawa weusi tukisema kwamba tuende kupigana nao ili tunyang'anye yale yaliyo ndani ya nchi yao, itakuwa vigumu.
Maana weusi walikuwa nguvu, sijui niseme namna gani, walijua hicho. Lakini wakaangalia wakatazama ndani ya mtu mweusi ni mtu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kwanza, yani kitu cha kwanza mweusi anachokiweka mbele ni Mungu. Na hivyo ni vizuri, vizuri kabisa. Na hicho ndio walimsoma mtu mweusi. Wakasema kwamba ili kumuweza mtu mweusi lazima twende na hiyo hiyo historia ambayo sisi wenyewe tutaenda kuibadilisha kwa ajili ya maslahi yetu sisi binafsi. Sijui kama unaelewa hapo, wapendwa wasikilizaji. Sasa ikawabidi wachukue hiyo historia ya mtu mweusi, wakaanza kubadilisha, wakaanza kubadilisha. Haya mambo ya kubadilisha unaweza ukayaona katika kitabu cha Yeremia 8:8, jinsi Mungu anavyosema kwamba kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na ndivyo inaandikwa. Wakaanza kubadilisha, wakaanza kubadilisha, ijapokuwa hawawezi wakabadilisha kila kitu. Kristo alizaliwa barani Afrika, wakabadilisha kwamba oh, amezaliwa sijui Palestina. Oh. Wakabadilisha kila kitu. Taifa la Mungu kwamba liko pale Palestina ambao wanapigana pigana pale, lakini sio hivyo. Ukweli sio huu ndugu zangu, ni uongo mtupu. Wanawadanganya, wanachukua historia, na hii ni moja kati ya jambo ambalo ni ngumu sana katika historia ya mtu mweusi, kuchukuliwa urithi wenu, kukabidhi taifa lingine. Sio jambo rahisi, ni jambo mbaya zaidi sana. Na ndio maana weusi wenzangu kama mimi tunaendelea kuangamia bila hata kujua ikiwa sisi ni wakina nani, kwa ajili ya wazungu. Si walaumu ndugu zangu, siwezi nikawalaumu, ni wazungu walichukua historia yetu wakaenda, kwa sababu walipita katika baadhi ya manabii hao wote unaoona, wakina Yeremia, wakina Isaya, sijui wakina Yoeli, wa Habakuki, wa Mika, wote walikuwa weusi, wote walikuwa weusi. Nashuhudia hili mbele za Mwenyezi Mungu, hanajua wote walikuwa weusi, na maandiko yamo. Tutaenda kwa wakati mwingine kuchunguza na kuwaonyesha, na ndio vizuri kuangalia, kuchunguza ni jambo bora zaidi. Baada ya kuandika hivyo, kwa sababu wakafanya kitu ambacho wanaita Biblia. Baada ya kubadilisha, ijapokuwa sio maandiko yote ambayo wamebadilisha, lakini kwa asilimia kubwa walibadilisha ya kutosha, vingine waliacha, na kuna sehemu zingine ambao walishindwa hata kubadilisha, maana ni kama vile maandiko ya Mwenyezi Mungu ni kama vile anaweka code, ni kama vile wanaweka password ambayo hata wenyewe wanasoma waelewi. Hayo waliacha hivyo, lakini inatakiwa sasa Mwenyezi Mungu amtume mtu wake katika wakati huu ili aje kutoa ile code, yani kufungua yale maneno ambayo yalikuwa yamefichwa, ili kuwaambia nyinyi ndugu zangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Walibadilisha wakafanya Biblia. Biblia ni ujumla wa vitabu mbalimbali. Ndio Biblia, Biblos, Biblia. Sio kwamba ni kitabu ambacho tu sijui wengine wanakuambia kwamba oh, Petro aliandika nani. Hata niwaambie ndugu zangu namna gani Biblia ilivyoandikwa. Yaani kila mtu alikuwa, yani wakina Luka, kila mtu alikuwa na maandishi yake. Wengine walikuwa na mengine. Sijui wakina Isaya, kule wakina Daudi, tuseme wakina Sulemani, wakina Musa. Kila mtu alikuwa na maandishi na yote yalikuwa yameandikwa. Sasa wakachukua hayo yote wakayaweka pamoja ili iwe Biblia baada ya kubadilisha. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi. Hiyo bila ambayo wazungu wenyewe walipenda kujifanya kwamba ni ya kwao. Baada ya kufanya hivyo, wakarudi sasa Afrika. Waliporudi sasa Afrika, ilibidi sasa waanze kubadilisha kila kitu. Ilibidi sasa walete fujo na kusema kwamba wakaleta hawa wamisionari, wakaingia na hayo mafundisho na hiyo Biblia ambayo wameleta. Kwa watu wazee wetu ambao walikuwa pale, walipoanza kupewa hayo mafundisho wakasema haiwezekani, maana wenyewe walijua Mungu kabla wenyewe wazungu hawajakuwepo hapa ulimwenguni. Sasa imekuwaje hawa jamaa waanze kutufundisha sisi, na sisi ndio tumewapatia historia yetu, tena wanakuja na historia nyingine ambayo iko tofauti na ile. Kuna wazee wetu ambao waliuawa, kuna wengine walikatwa kwa misumeno, Wengine walikatwa kwa mapanga kwa sababu walikataa. Na wale wengine ambao waliogopa, wale wengine ambao walikuwa tayari wanaanza kuasi, walikubali mafundisho. Alikuwa jambo rahisi, kwa sababu sasa mweusi alikuwa tayari ameshaanza kujichanganya na watu wengine. Ule ulinzi, nguvu za Mwenyezi Mungu zilitoweka, zilienda zikatoweka, na hivyo wazungu walipata nguvu ya kumtawala sasa mweusi kupitia Biblia. Na sasa kupitia Biblia ndipo sasa baada ya kuanza kumtawala mtu mweusi wakaona kwamba hivi sasa tumewadhibiti vizuri kibiblia na vingine, kwa sababu watu wengine ambao wanaanza kuzaliwa wanachukulia labda ile historia ambayo wameleta ile ndani ya Biblia kwamba ndivyo ilivyo, ni wazungu wenyewe ni historia yao. Na ndivyo ilivyo wakati huu. Unapoambia watu kwamba hii historia ambayo kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya sisi watu weusi, hakuna mtu ambaye atakubali, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa na tumesoma kama ni wazungu, ni ya wazungu. Ni historia yetu ambao wazungu walibadilisha ili iwe yao. Na ndio maana unapoona mambo mengine ambayo yako ndani ya Biblia haiwaenei, haiwahusu, hawayafanyi kama jinsi yalivyo ndani ya Biblia. Ujiulize ni kwa nini? Kwa sababu hii wamejitahidi ili iwe yao, lakini haiwakamati hata. Na ndio maana hata sisi walio huko Ulaya ambao tumepata rehema ya kuja huku kuangalia na kuona kila kitu kilivyo, tunashangaa na kuona uaminifu na Ukristo wa hawa jamaa. Hadi wengine wanajiuliza, hawa ndio walioleta Biblia kule kwetu kutufundisha Mungu. Mbona yale yote ambayo tunafikiri labda wanayajua, haya hawayatendi huku? Sasa imekuwaje? Kwa hiyo hizo ni swali ambazo tunajipatia kila wakati, na hiyo ndio sababu wazee wetu waliwekwa katika utumwa, walipigwa. Ijapokuwa kuna wengine ambao walijitahidi na wenyewe waliua wazungu, lakini historia haiwezi ikawekwa wazi kwa sababu yule ambaye ameshinda ndiye anayeandika historia. Walipigwa wazee wetu, waliuawa kweli, ili kwa kukubali haya mafundisho ambayo wamekuja kutuambia. Haikuwa jambo rahisi. Sasa wakaleta dini. Sasa baada walipoleta nani hiyo Biblia, wakaleta na dini. Dini ni kitu ambacho hakikuwa kinajulikana barani Afrika. Inakwambia ni ukweli. Uliza dini yoyote ile, unaposema dini fulani haikuwepo, haikuwa inajulikana barani Afrika. Wazungu ndio walioleta hayo mambo. Walichukua dini zao wakaleta huko. Kwa sababu mweusi alikuwa zamani, alikuwepo zamani kabla ya mzungu hajakuwepo. Sasa anajua Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hata unapochunguza hotuba ya huyu shetani ambaye anaenda kuangamiza watu wa Kongo, huyu Leopold wa pili, anasema kwamba wewe nyinyi mamisionari hamtawafundisha hawa weusi kumjua Mungu. Walimjua Mungu tangu zamani. Ndivyo ilivyo. Bali yale ambayo wanayoyajua ndio mtaendelea kuyafundisha, na yale mengine kuyabadilisha, ili kwamba na sisi tupate hata kidogo kwa hayo ambayo tutaenda kuyafikiria. Kwa hiyo walibadilisha, wanajua. Tulikuwa tumeshajua Mungu tangu zamani, maana sisi ndio tunayopaswa kuwafundisha wazungu wokovu. Sisi ndio tunaowapaswa kuwafundisha Mungu wa kweli ni nani. Hapana mzungu akuje kutufundisha, hapana. Kwa sababu wenyewe hawajui Mungu. Ndugu zangu, ni hivyo. Nyinyi ambao mnakaa sijui makanisani, wazungu ndio wanasimama wanaanza kuwahubiri, kuambia kila hapo. Hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Na nitawaambia kwa nini. Ya ndugu zangu, ni kufuru. Ya, labda inaweza ikaeleweka vibaya kusema imani ni ubaguzi. Hapa sio hivyo. Tuko katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kufundisha haikuwekewa kila mtu. Makuhani ndio wanaostahili kufundisha. Hawa wazungu wakati gani wako Walawi? Hawa wazungu wakati gani wako ni makuhani? Wakati gani? Ha? Ikiwa nachukua kwamba sijui wana wa Israeli wako pale Palestina. Sasa kwa nini wazungu wengine ambao ni wa Ulaya na wengine wanaendelea kufundisha neno wakati wanasema kwamba wana wa Israeli ni pale Palestina? Sasa kwa nini wenyewe wanachukua neno na mafundisho yanatakiwa tu Walawi ndio wanatakiwa kufundisha? Sasa na wenyewe ni Walawi ili kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana. Mweusi yeyote anayekaa chini kufunzwa neno na mzungu ni aibu. Yeah, ni aibu na ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Nitaonyesha kwa nini ni kufuru, ndugu zangu. Msichukulie labda chuki aiza sijui namna gani, hapana. Nitawaambia kwa nini. Sasa Baada ya kuingia, kwa sababu ninaporudia nyuma kidogo, walianza kwanza kuingia barani Afrika na hizi Biblia. Walianzia Ethiopia, wakaenda Sudani, kwa sababu katika karne ya kwanza kwanza walianza kufika kidogo. Halafu karne ya 4, karne ya 5 walidhibiti kabisa Ethiopia na Sudan katika Ukristo ulianza kutawala kabisa. Hivyo Afrika ya Kati walikuwa bado hawajaingia. Walikuwa bado hawajaingia. Na nini kilichosababisha hawa jamaa waanze Ethiopia? Ni nini kilichosababisha waanze Sudan? Kwa sababu pale Ethiopia walijua kwamba kuna siri kubwa ambayo ni kuhusiana na ule malkia wa Sheba ambaye alikuwa na uhusiano na Sulemani. Sasa kuna wakati ambapo malaika wa Sheba, malkia wa Sheba, sanduku la agano lilipelekwa kule Ethiopia kwa sababu Sulemani alikuwa Afrika ya Kati mule mule ndani. Ndivyo ilivyo. Naanza kuambia vitu vingine kwa sababu baadaye mafundisho yatakuja wakati mwingine. Na unapotoka Afrika ya Kati kwenda Ethiopia sio mbali zaidi. Na nitaonyesha kwa nini sio mbali zaidi. Kuna mafundisho mengi ambayo yatakuja ambayo mwenyewe utaenda kudhibitisha. Sasa wakafikiri labda sanduku la agano liko pale Ethiopia. Sasa wakaenda pale ili kwende kuangalia kweli kweli ikiwa wanaweza wakagundua na kuipata. Lakini ubovu wa bahati hawakupata chochote. Na ndio maana utaona hapo Ethiopia ndio kuna kanisa la kwanza la Kikristo ambalo ni kongwe kabisa, kwa sababu hapo ndipo walipoanza hapo. Sasa kwenye karne ya 13, 14 ndipo wakaingia sasa Afrika ya Kati. Baada ya kuona kule kote hakuna, wakaingia Afrika ya Kati. Ujiulize kwa nini Afrika ya Kati? Kwa sababu wanajua kuna siri tena kubwa tena ambayo watu wengine weusi hawajui. Sasa ndio nakwambia wewe ndugu yangu unayeabudu, unayeingia katika hizi dini za wazungu, kabla wazungu hawajaingia barani Afrika na hii elimu yao na hii Biblia, mweusi alikuwa akiabudu nani? Akiabudu nini? Akiabudu wapi? Hizi ni swali ambazo ni muhimu. Je, mweusi alikuwa akiabudu mashetani? Aidha alikuwa akiishi tu anapanda panda kwenye miti kama vile sokwe, kama vile sijui makako? Mweusi alikuwa namna gani? Mweusi alikuwa anafanya kitu gani? Alafu wanakuja kuambia kwamba unajua weusi sisi ndio walikuwa wakiabudu sijui. Sio kila mtu barani Afrika aliyekuwa akiabudu sijui mavudu manini na nini. Na sio kila mtu. Hapana, sio hivyo. Waafrika walimjua Mungu wa kweli kabla mzungu haja kuwepo hapa ulimwenguni. Hii Biblia hii, unajua Mwafrika ni mtu wa kiroho, lakini wazungu walimfanya awe mtu wa kidini. Yeah. Kwa sababu dini haikuwa inajulikana kwetu. Sisi tulikuwa tunafanya mambo ya kiroho. Malaika walikuwa wakiongea na babu zetu macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, wanakula pamoja. Kila kitu kilikuwa kinatendeka barani Afrika. Lakini kutokana na uasi wetu sisi wenyewe tumeshakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Hatumjui Mungu wa kweli. Tunafikiri labda ni huyu mzungu ambaye wametuletea wa nywele ndefu, ambaye ni mnefili, ambaye anaambiwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 kwamba ni mwanaharamu. Sio mimi, ni Biblia. Hivyo ndivyo alivyoingia barani Afrika. Sasa ikafika sasa kipindi ambacho waligawa Afrika. Inaumiza, inauma. Afrika ilikuwa nchi moja. Afrika ilikuwa bara. Hakukuwa Burundi, hakukuwa Kongo, hakukuwa sijui Tanzania, sijui Burkina Faso, Gabon, Cameroon, Ivory Coast, Algeria. Hayakukuwa hayo. Afrika ilikuwa tu. Kulikuwa tu utofauti ulikuwa tu wa mito. Unapopita mto aiza mlima unaenda sehemu zingine. Sio kwamba nchi fulani nchi. Usiku ukiingia hapa unalala, kesho yake tena unaendelea na safari uko nyumbani kwenu. Wazungu walifika katika mwaka wa 1885 tarehe 25 mwezi wa pili, Ujerumani, San Francisco de Wheaton. Watu ambao wamesoma historia wanaelewa wapi ninapoongelea. Nchi zilikusanyika, za Ulaya zikakaa meza moja bila hata kuwepo mweusi. Hakukuwepo mweusi hata mmoja, aidha hata nchi moja ya Afrika kuwepo katika huo mkutano kwa ajili ya kukata Afrika. Nchi 14 zilikusanyika, na hizo nchi ambazo zilikusanyika nitakupatia majina yao. Lakini kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya watu. Hizo nchi ambazo zilikusanyika, nchi ya kwanza ilikuwa ni Ujerumani. Nchi ya pili ilikuwa ni Austria na Hungari. Ya tatu ilikuwa Ubelgiji. Ya nne ilikuwa Denmark. Ya tano ilikuwa Empire Ottoman, kwa sasa ni Uturuki. Kulikuwa Hispania ambayo ni ya sita. Ya saba ilikuwa Ufaransa. Ya nane ilikuwa Uingereza. Ya tisa ilikuwa Italia. Ya 10 ilikuwa Uholanzi hapa tulipo. Ya 11 ilikuwa Ureno haiza Portugal. 12 ilikuwa Urusi. Na 13 ilikuwa ya Sweden, Norway. Na ya 14 ilikuwa USA, Marekani kama vile mwangalizi. Hizo nchi zote ambazo nimetaja zilikaa chini kwa ajili ya kukata Afrika kama keki. Kama keki ndugu zangu. Inaumiza. Kwa nini wakate Afrika kama keki? Kwa hiyo tunaporudia niwaonyeshe kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anaongea kwa ajili ya hawa waliofanya hicho. Katika kitabu cha Yoeli sura yake ya 3 mstari wa 2 nasema hivi. Yoeli 3:2 nasema hivi: nitayakusanya mataifa yote. Muelewe vizuri, msikilize vizuri, hapa kuna siri kubwa. Nitayakusanya mataifa yote, niyapeleke katika bonde liitwalo Mwenyezi Mungu ahukumu. Huko nitayahukumu mataifa yote kwa mambo yaliyowatendea watu wangu Israeli. Usikilize vizuri. Hao walio mali yangu mimi mwenyewe, maana waliwatawanya miongoni mwa mataifa, waligawa nchi yangu. Waligawa nchi yangu. Wapendwa, hapa kuna mambo matatu ambayo tutaenda kuyajifunza katika Yoeli 3:2. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wake. Hao watu wake ni wa akina nani? Watu wake ni watu weusi kwa ujumla. Weusi wote kwa ujumla. Yoeli 3:2, watu wake Mwenyezi Mungu ni watu weusi. Wewe usiyejua Yoeli, wakati Mungu anaposema watu wake ni weusi. Halafu akataja tena kwamba urithi wake Israeli. Je, weusi wote ndio wana wa Israeli? Hapana. Urithi wake wana wa Israeli ni Wabantu. Bantu. Huu ndio urithi wake. Weusi wote ni wana wa Mungu. Urithi wake Mwenyezi Mungu ni Wabantu, na nitawaonyesha kwa nini, sio kwa kipindi hiki, kwa vipindi vingine ambavyo vitakuja. Na hapo akataja mataifa sasa ambao ni wazungu wa kila rangi yote ambao unajua. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wazungu waligawa nchi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni bara la Afrika, kwa sababu kabla hawajakata hiyo Afrika, Afrika haikuwa na nchi kwa mfano Kongo na vingine na vingine. Hapana, ilikuwa tu ni falme tu ndio zilikuwa zinajulikana. Falme fulani, falme fulani, kama unajua falme ya Yuda ya wengine na vingine. Hivyo ndivyo ilivyojulikana. Yeah. Lakini wakaja wakaanza kuleta sijui Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, wanaweka mipaka. Unaona nyinyi Wakongomani mnapovuka kwenda Congo Brazzaville, hasa mnapoenda Burundi, hasa Rwanda, mjue kwamba wanawavamia. Wakaweka mipaka ili kwamba weusi waanze kulumbana, ili kwamba weusi waanze kupigana, kuuana. Hilo ndio lengo, kwa sababu mzungu anajua kwamba ili kwamba apate kumiliki sehemu lazima akate, kwa sababu kusipokuwa mtengano hataweza kudhibiti. Partager pour mieux régner.
Pour mieux dominer. Hiyo ndio system ya wazungu. Yaani wanagawa ili wapate kudhibiti hiyo sehemu vizuri. Kwa sababu Afrika ni kubwa sana. Kama jinsi wanavyokuambia kwamba Urusi ni kubwa, sijui bara la kwanza kuwa kubwa ni Asia, sijui ni Marekani, uongo mtupu. Bara la kwanza kuwa kubwa ni Afrika. Ya, nakwambia. Hivi nikuulize kitu. Watu wa kwanza kufika barani Afrika walikuwa watu, walikuwa sijui wakina Diego Cao, sijui huyu Christophe Colomb najua alikuwa Marekani huko ndio alienda kugundua, sijui wanasema hivyo hivyo. Sasa uwaulize zile ramani za kwanza ambazo zilikuja, ambazo zilitolewa za bara la Afrika, wanani walizitoa? Walisema ni wale ambao wanasema les premiers explorateurs, wale ambao walikuwa wa kwanza kwenda kuchunguza bara la Afrika, wao ndio walileta, walifanya ramani ya kwanza. Sasa nakuuliza, hiyo ramani walifanya namna gani? Maana wenyewe walikuwa wakitembea kwa mitumbwi. Sasa walipanda juu namna gani ili washike ramani ya Afrika? Walifanya kitu gani? Na wauliza. Kwa sababu hapo awali wakati walipokuwa walikuwa wanafanya ni walikuwa navigateur, ndivyo walivyokuwa. Walikuwa wakitumia tu maboti hata mitumbwi ndio wanatumia kwenda barani Afrika. Sasa walijuaje kwamba Afrika iko hivi ili waanze kutoa ramani za Afrika? Walijuaje? Hivyo ndivyo historia yenu inahibiwa. Siri ni kwamba hawa wote wanavigateur, sijui wote wenye walifanya uchunguzi, walifika Afrika, walienda kugundua hiki na hili na hili. Diego Cao a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Ça c'est n'importe quoi. Utaenda kudécouvrir, utaenda kugundua kitu ambacho kiko. Ulifika tu wewe ndio mzungu wa kwanza kufika pale kuiona. Wakongomani walikuwa wanajua kwamba kuko. Sasa wewe unaenda kuona kitu gani? Kwa hiyo walifika pale, sijui wanaanza sema kwamba wao wenyewe wakafanya hizo ramani, hii ndio Kongo, waweza hii nini, waweza hii ndio Afrika, sijui hii ndio Cameroon, kila kitu wakaleta ramani. Sasa ramani umepata wapi? Au kulikuwa bado helicopter zilikuwa bado hazijakuwepo, satellite zilikuwa bado hazijakuwepo. Sasa mlishika picha namna gani ili kupata hizo? Siri ni kwamba wakati walipoingia barani Afrika walikuta ramani zipo. Maana Mwenyezi Mungu alikuwa akiongoza manabii. Walikuwa wanajua kila kitu, na kulikuwa ramani barani Afrika ambazo zilikuwa tayari zipo. Ndio walifika wakaziona, wakaonyeshwa, wakazibeba. Hii ndio siri, wakazibeba, alafu wakaenda kufanya tofauti na jinsi ramani ilivyokuwa. Wakaenda kufanya kwamba Afrika ni ndogo na ramani ya dunia ilikuwepo. Wakaenda kufanya tofauti na jinsi walivyoona pale, ili kufanya kumwamini mtu mweusi kwamba unajua continent yako au nchi yako ni ndogo. Unapofanya Marekani itakumaliza au Urusi itakumaliza. Mweusi anasikia hivyo anaogopa. Ehe, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Unaona? Hii ni historia yako mpendwa msikilizaji. Hii ni historia yako ambayo hautaipata popote, hautaisikia popote, hautaipata sehemu nyingine. Hii ni historia yako. Chukua. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa ndio wanakuambia kwamba Afrika sijui watu sio wengi, sijui wanashindwa na China na kakwambia nani? China yenyewe kuzaa wazai. Wanakuambia mtoto mmoja za wawili utalipia. Vitu kama hivyo. Lakini unapohesabia familia zetu utakuta kijana kama mimi watoto 6, 7, 5, 4. Wazungu mtu mzima anamalizika kabisa anazeheka watoto wawili. Wengine mmoja, wengine ni imbwa tu. Sasa na hicho ni kitu ambacho kinawaumiza. Wanapochunguza, wanapoona kwamba Mwafrika anaendelea kuzaa zaidi, inawaumiza. Wanaona kwamba kesho kesho kutwa hii dunia itakuwa ya kwao tena. Wanajua historia na wanaogopa, na ndio maana hata huku waliko wanahakikisha kwamba Mwafrika asiendelee kuzaa. Na ndio maana wengine wanapofika huku hawazai tena. Wanakataa, wanaona kwamba mimi nitaanza kutumia majira. Na baada ya kutumia hivyo hakuna tena. Wanapopenda kupata mtoto hakuna, maana wanaharibu. Wanajua hicho. Unapoangalia katika hizi bara, wazee ndio wameshajaa, lakini vijana hawapo, maana hawazai. Lakini sisi wa Afrika tunaendelea, tutajaa katika ulimwengu. Sasa ni kitu ambacho wanajisikia vibaya. Ndio maana hata huyu rais wa Ufaransa huyu Macron ambaye ameingia, ni jambo ambalo ameongea, weusi wanazazaa sijui kama panya kama vitu kama vingine. Sasa tatizo iko wapi? Wenyewe wanasema kwamba nyinyi Afrika mnazaa sana, lakini mbona pesa hamna?
Mnazaa zaidi sana wakati watoto hawana cha kukula. Sasa mimi nawauliza na wenyewe, sasa kwa nini na nyinyi mna pesa, mna kila kitu, kwa nini hamzai sana? Sasa kwa nini kutusumbua zaidi sana? Ikiwa sisi tunazaa, tatizo iko wapi? Mwenyezi Mungu ametuambia, tuendelee, tujae. Hiyo imeshakuwa ni amri, tufanye hivyo tu. Tatizo iko wapi? Ikiwa mtu anapenda kuzaa watoto watano wa sita na Mwenyezi Mungu anawapatia, kwa sababu anayepana watoto ni Mwenyezi Mungu. Inaweza ikafikia wakati ambapo unapenda kupata mtoto lakini usimpate, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajapenda, aidha muda wake haujafika. Sasa sisi tutafanya namna gani? Haya yote wanajua kwamba mweusi pole pole atarudia nafasi yake. Unajua hii dunia inazunguka. Na hivi ni wakati wao, tena itafika wakati wetu. Na wakati utakapofika wakati wetu, ni ole kwa wazungu, na wanajua hicho. Sio kwamba nawachukia aweza kuleta uhasama kati ya mweusi na mzungu, hapana. Hapa ni kwa ajili ya kuweka ule ukweli uliofichika, ukweli ambao wamebadilisha, wamechukua kwamba ni ukweli wao, lakini sio hivyo. Sasa kwa hiyo nimewaambia kwamba weusi wote ni watu wa Mwenyezi Mungu, ni watu wa Mungu. Na urithi wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni wa Bantu hadi muda huu. Ikiwa wewe ndugu yangu, wewe ni Mbantu, Batu. Kwa sababu wenyewe ndio wanasema Bantu, Bantu. Sio Bantu, ni Batu. Ni Batu ndivyo wanavyoitwa, sio Bantu, ni Batu. Batu. Ndivyo tulivyo. Yeah. Sisi ni urithi wake. Hawa kina Yakobo, Abrahamu na wengine walikuwa wa Batu, walikuwa Bantu. Wewe sio jua ni hivyo. Kristo alikuwa Mbantu, alikuwa moto. Na ndio maana unasikia mwana wa mtu, mwana wa Adamu hana siku nyingi. Wanabadilisha Adamu, wanamuweka kwamba oh yeah, wanabadilisha na hizo kuita Adamu, Adamu. Alikuwa ni yeye anaitwa ni moto. Moto Batu. Na ndio Kristo alikuwa anaitwa mwana wa moto. Mwana wa Adamu ndio wanabadilisha sasa, mwana wa moto. Na Eve ambao wamebadilisha akawekwa, wakamweka Eve, lakini anaitwa ni mwatu, aiza muto. Hizo ndio lugha za Kibantu. Huu ndio ukweli uliopo. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia nini? Hawa jamaa ambao wamefanya hivyo, wamekata kila kitu, wamekata nchi yetu, wamekata continent, wamekata bara letu la Afrika, wakaanza kudhibiti kila kitu, kwa sababu tulimwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulichukua Mungu mgeni, Mungu wa wazungu, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye analala, Mungu ambaye anavaa manguo, ambaye tumechukua sisi, ambaye Mungu wetu ni tofauti na hivyo vyote. Hauwezi ukalinganisha Mungu wetu na chochote. Mungu ni Mungu na hawezi kuwa mwanadamu. Na ndio maana mnaomba ndugu zangu, lakini maombi yenu hayaendi popote, maana umekuja kufundishwa Mungu ambaye ni wa uongo, ambaye Mungu ana uhusiano na sisi weusi. Umeshaona wapi na wapi mzungu na mweusi? Wapi na wapi katika kiroho? La spiritualité est une question de race. Mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Sasa mzungu waendelee na nani? Na mambo yao ya kiroho. Mweusi hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini ndugu zangu? Kila rangi inatakiwa kuwa na spirituality za namna yao ya kuabudu. Ndivyo ilivyo. Lakini sisi tunaanza kuvamia za kwetu. Tumeletewa, tunaanza kuvamia na kuchukua. Hey, Yesu wetu alikuwa mzungu, huyu ndio atakuwa Jésus m'a sauvé, Jésus m'a sauvé. Alikusauvé kwa nini huyu? Ushaona? Kwanza hiyo Jésus, Mungu, hiyo J, hiyo herufi J imefika katika mwaka sijui 1600 kabla hiyo nani haikuwepo. Ilifika hii miaka ya 1600 nafikiri, ikiwa sijakosea. Ni ya Jésus ya J haikuwepo. Sasa kabla hapo Kristo alikuwa tayari ameshakuwa. Sasa alikuwa anaitwa nani? Kristo alikuwa akiitwa nani? Jésus, Jésus, Jésus. Ya, sote tulikuwemo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake, kwa huruma yake nimetoka. Nashukuru Mungu. Na ndio maana nawalilia nyinyi ndugu zangu, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu afanye kama jinsi alivyofanya kwangu. Hawatoe humo, kwa sababu mimi siwezi nikawatoa. Anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Naweza nikaongea, lakini yule anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza akakuita uje usikie, na yeye ndio anayeamua kwamba utakuwa wake au hautakuwa.
Utabaki na yale mafundisho ya wazungu, aidha utachukua yale mafundisho ya awali ya zamani ya babu zako. Mweusi amepoteza Mwenyezi Mungu, amepoteza Mungu wa mababu zake, ameenda kuvamia miungu nyingine ya wakina Alexandre wa Francois, je sais pas quoi, majina ya wazungu ndio unaopewa wewe. Unaenda kubatizwa, unaopewa jina la watu ambao ni wazungu, mababu zako hawajui. Ndio maana Mobutu, rais wa Zaire kipindi kile, alisema neno la retour authenticité, lakini ilieleweka vibaya kwa watu. Alikuwa akamwambia kwamba msichana kama vile Mzairwaze anakuja kuitwa Chantal. Hivyo utasikia wakati gani ambaye msichana wetu ambaye anaitwa kwa mfano Eto, aiza Etonyema, haendi yani mzungu anaitwa Etonyema, haitawezekana. Sasa imekuwaje sisi tuchukue majina ambayo ni ya wazungu, sisi yetu hakuna mtu ambaye anatumia? Haya yote yalikuwa kwa ajili ya kupenda kupoteza asili yetu. Ndio maana wanatupatia, unabatizwa, unapewa jina lingine la juu, Saint Pierre, Saint Paul, aiza Saint vingine, wanakupatia majina kwa sababu upoteze asili yako. Na unapopoteza asili yako unamalizika. Umekwisha ndugu yangu. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anawaambia hawa jamaa ambao wamekuja kukata Afrika yetu, nitakusanya mataifa yote, yani nitakusanya wazungu wa Amerika, sijui wazia wapi na wapi, Australia. Nitapeleka, nitawapeleka, nitayapeleka katika bonde liitwalo. Hilo bonde liitwalo ni nini? Ni bara la Afrika, kwa sababu kuna jambo ambalo litatokea. Hapa wanakuambia kwamba sijui vita vya tatu duniani vitatokea huko nani Palestina. Hakuna chochote ambacho kitatokea kati ya Palestina na hawa nani wa Israeli wanaojiita wa Israeli. Kwa sababu ya nini? Wale wa Palestina wale na wenyewe na Palestina na Israeli hakuna mwenyeji pale. Ila ambaye anaweza akasema kwamba ni mwenyeji kidogo ni wa Palestina, hawa Waislamu. Alafu hawa wanakuja kujichukulia sema kwamba sisi ndio wana wa Israeli. Israeli yenyewe ambayo imeundwa katika mwaka wa 1947, mnakuja kuchukua sehemu hii ya nani ya Palestina kwamba oh, nyinyi ni taifa la Mungu. Mlikuwa wapi? Mumefanya kituo, mumefanya nani mazungumzo wakati wa nani wa Concile de Nice? Walikuwa wanapangilia sehemu karibu tatu, moja sikumbuki, mbili nakumbuka. Hiyo Palestina na Uganda wangechukua, au Uganda waweke ile taifa la Israeli, wachukue sehemu ya Uganda, wakae pale kama nchi yao, aidha wachukue Palestina. Lakini wote waliamua wakachukua hiyo Palestina. Hawangeweza kuchukua bara la Afrika, hawangeweza, kwa sababu uongo ungewatoka. Kwa hiyo hayo mambo yote waliyafanya mwaka wa 1800. Kwa nini Hitler? Sio kwamba namsifia kwa kuana. Unajua kwa nini Hitler aliua hao wanaojiita Wayahudi? Kwa nini? Katika vita vya pili vya dunia. Weusi wengi, huyu Hitler alikuwa mtu mbaya. Sawa, ni mbaya na uana najua, lakini unajua kwa nini alifanya hicho? Mnaendelea kufanya mambo kwa sababu mzungu amechukia huyu, lakini bila hata kufikiria na wewe uliulize kwa nini amefanya hivi. Hitler kitu ambacho alikuwa akitetea, na kwa nini aliua hao Wayahudi? Ni kwa ajili ya wewe mweusi. Hitler hakufurahia mpango ambao walifanya hao akina papa, wapapa wenye walikuwa hiyo wakati. Walikuwa na mpango wa kupenda kuhakikisha kwamba waunde nani hilo taifa la Israeli. Yeye akasema haiwezekani. Wakati unajua kwamba taifa la Israeli ni watu weusi. Wao ndio wana wa Mungu ambao tumeenda kuwanyanyasa na vingine. Sasa itakuwaje tuende kuunda nani taifa lingine ambalo kwamba wao ndio warisi? Hiyo haiwezekani. Sasa wazungu wengine walichukia. Walichukia gesi Hitler hakukuwa pamoja na wenyewe. Vita vilianza kuingia. Na yeye Hitler akaanza kuua hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi. Akaanza kuwaua. Na wakati alipoanza kuwaua walianza kumtafuta. Wapapa walianza kutafuta, walimkosa mara mbili kumuua Hitler. Huyu Hitler huyo ambaye ameua Wayahudi karibu sijui kama milioni 2 hapo Berlin. Unaweza kuona nani kaburi zao ziko pale. Unajua kwa nini aliua? Hiyo ndio sababu. Kwa sababu alikuwa anakataa kwamba hilo taifa liundwe. Hitler hakuwa kabisa pamoja na hawa jamaa. Maana ameona kwamba ni kitendo cha uuaji, haiwezekani. Hitler alikataa. Lakini nani atakwambia hii historia ninayokuambia hapa? Hakuna. Hitler alikuwa mbaya tu, tunajua alikuwa mbaya, aliuana. Lakini kwa nini alikuwa mbaya? Hiyo ndio sababu. Wewe mweusi ambaye ulikuwa bado hujajua, hii ndio sababu. Hakuna sababu nyingine ambayo iko tofauti na hii ambayo watakwambia. Watakwambia wewe alifanya hivi, alikuwa na vingine. No, ce n'est pas comme ça. Huu ndio ukweli ambao nakwambia.
Hicho ndio kitu ambacho Hitler alifanya, na wakati huo walimchukia na vingine na vingine na vingine, lakini wakati alipokufa na vingine walifanya hiyo nani taifa waliliunda 1947 baada tu ya uhuru ile 45 wakaunda Israeli, wakachagua tuweke wapi. Walikuwa wakifikiri labda wanaweza kaweka Uganda, lakini hawakufanya hiyo, wakaenda pale Palestina, na ndio maana wanaendelea kukotana na Palestina. Palestina walikuwa pale tangu awali. Sasa wanaweza kuwasukuma watoke kwamba hii ni nchi yao, sio wana wa Israeli wale. Na hicho kipindi kitakuja baada ya hiki, sio wana wa Israeli wale walio pale Palestina. Ujiulize sasa, ikiwa wameunda hiyo Israeli 1947, sasa Israeli iliandikwa tangu zamani, iko ndani ya kitabu kabla hata vita vya pili vya dunia havijakuwepo. Sasa hiyo Israeli ilikuwa wapi? Jiulize mpendo, jiulize Israeli hiyo ilikuwa wapi kabla hii ambayo imetengenezwa katika mwaka 1947? Israeli ilikuwa wapi baada ya vita vya pili vya dunia? Taifa la Israeli limeonekana, nchi yao inaonekana. Sasa kabla hiyo Israeli ilikuwa wapi? Ni nchi ya Palestina. Wanaleta sasa hilo jina, wanakuja kupachika pale kwamba oh, hii ndio Israeli, sisi ndio Waisraeli, mtotokee, mtotokee, mlikuwa wapi? Wanakuambia katika maandiko kwamba sio wote waliobebwa, sio Waisraeli wote waliobebwa utumwani, lakini kuna baadhi ambao walibaki. Sasa nyinyi mliobaki mmeachia Wapalestina wachukue vyote vyote namna gani? N'importe quoi, ambao wanapenda kuambia watu weusi ili wasahau historia yao. Na hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda kuwekwa wazi. Historia yote ya mtu mweusi itawekwa wazi na mweusi ataamka. Ni muda wa kuamka ndugu zangu mweusi, ni muda wako wa uchukua urithi wako wa kiroho ambao Mwenyezi Mungu alikupatia tangu awali. Wewe ni mchaguliwa, wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Mweusi si mpagani, mweusi ni mwana wa Mungu. Ya, itawaumize iwaumize. Mseme imani sijui ni mnafiki, sijui imani ni mbaguzi, mseme kila kitu, haitabadilisha chochote. Ya, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Hakitabadilisha hata chochote ndugu zangu. Mfanye hivi, muweke chini huko, no problem. Injili inaendelea. Injili inaendelea. Na ukweli utaenda kuwekwa wazi. Hiyo mada inakuja baada ya hii. Itakuja. Hiyo ya kuonyesha, je, wale walio pale, je, ndio taifa la Mungu? Na tutaangalia maandiko muone namna gani mambo yapo. Tunaendelea wapendwa. Nafikiri ni muda mzuri wa kuongea kwa sababu hii ni historia yetu na kuna wengi hawajui historia. Kwa hiyo lazima tuongee historia yetu jinsi ilivyo. Kwa wale wengine, kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa, wanasema kuna jambo ni historia yenu. Kwa nini? Unajua kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu kuna mambo ambayo ninayaongea hapa, unapoyasikia na unasikia kwamba lakini kweli anavyoongea Imani ni kama vile nimewahi kusikia, ni kama unajua ni historia yako, lakini umesahau tu. Umesahau tu, lakini ndio maana tuko hapa ili ukumbuke. Umesahau, umezaliwa nayo, iko ndani mwako. Na ndio maana mambo ambayo ninaongea yanakugusa kusema kweli. Ni historia yako. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbusha. Na ndio maana baada ya kumweka utumwani mtu mweusi, walianza kujenga masomo. Wazungu walianza kujenga masomo. Sasa kwa nini wanajenga masomo? Kitu gani ambacho wanafundisha kwa masomo? Wanafundisha historia za mababu wa wakoloni. Yaani wanakuja kutufundisha sisi weusi historia za mababu zao. Alafu sisi wababu zetu hatujui. Kwa sababu mababu zetu sisi tunachukuliwa njoo mapepo, mashetani, waabudu sanamu. Tuanze kuabudu. Alafu na sisi tunaenda shuleni. Tunafanya mitihani, tunapata diploma, tunakuja tunaanza kujisifia kwa wengine. Je suis un diplômé, nimepata diploma yangu, sijui nini, je suis licencié, je suis gradué, je suis master, sijui. Yaani kila mtu anasema gisi amepata. Okay. Lakini napenda kukuambia ndugu yangu, na wewe na mimi ambaye tumepata diploma zote ni za uongo mtupu. Za uongo. Kwa sababu ya nini? Historia ambayo tumefundishwa sisi ni ya uongo. Ni historia ya uongo. Nitakupatia mfano. Tumepata diploma. Okay. Comment appelle-t-on le premier homme Qui a apparu en Afrique? Ou bien au anakuuliza kwa mfano ni mtu gani aidha jina lipi yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuonekana hapa ulimwenguni? Mfano, huyu ni mfano tu. Sisi tunajibu kule kwa mfano sijui anaitwa nani, Australopithec. Australopithec hichi ndio kiumbe cha kwanza ambacho wanasema kwamba ndio kiumbe cha kwanza ambacho kimepatikana, kilionekana barani Afrika. Australopithec. Na Australopithec ni namna gani? Ni mtu ambaye si mtu. Kumakako si makako, vitu kama hivyo. Lakini Mungu anatuambia namna gani? Mungu anatuambia namna gani? Mungu aliumba mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni moto, aidha Adamu, ambaye alikuwa mwanaume ambaye anaeneza kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba ni Australopithec tunapata, si ndio hivyo? Shuleni tunapata. Lakini tukoje sasa? Mwenyezi Mungu kweli ametuona, atatuona namna gani? Hivi tuko kweli kweli, tuko sawa kabisa na Mungu? Si ni uongo mtupu hao ndugu zangu, tuseme kweli. Sasa wakati unapopata hivyo, mzungu anakuambia yes, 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 umefanya vizuri. Wow, umepatia. Wow, una akili kabisa, diploma. Sisi sote tunaanza kutembea kabisa, sijui na kujifieri, kujiona kwamba wow, sisi ndio tunajua. Wengine ambao wakusoma huhu, viletre, iletre, mtu ambaye hakusoma wanaanza kutukana. Umesoma nini? Tumesoma ni uongo mtupu. Yeah. Jinsi unavyoendeleza masomo na ndivyo unavyoendelea kuingia katika uongo. Baadaye utaenda kukubali mwanaume na mwanaume wanaweza wakaoana tu. Hey, si ndio nakwambia? Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hizo diploma ambazo tumepatapata, ukumbuka hata kwa mfano hata kwenye university, vyuo vikuu, utakuta kwa wanafunzi ambao ni wa mwaka mmoja, wakali wa mwaka mmoja, sijui kwa wa kwanza hizo wa pili, wanapoingia kwenye university wanaanza kunyolewa, wananyoa wenzao na vichupa, sijui vipande vya chupa bwana. Wananyoa, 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 alafu wanaingizwa kwenye matope. Wanaanza, wanaofanya hivi ni wanani? Ni sisi weusi. Utumwa haujamalizika. Utumwa upo. Huu ni utumwa huo. Hivi hata kiakili tuwaze. Hivi siwezi nikapata diploma ikiwa sikunyolewa vile na machupa, aweza kuviringishwa sijui kwenye matope. Siwezi nikapata diploma na nikaonekana niko mtu. Utakuta mtu anakuja kama vile msazi. Watoto wanaanza kuzomea na kuanza kusema kwamba oh, msazi, msazi. Hapana, anasoma kwenye university. Universitaire huyo anasoma kwenye university. Aibu. Hiyo ni aibu. Na tunaendelea kuifanya. Bado watu wanaendelea. Wazungu hawapo tena, lakini wanasema kwamba oh, sijui utumwa umeisha. Utumwa upo. Tunaendelea kuvifanya. Sasa kwa nini tunafanya hivi? N'importe quoi. Haya ni masomo ya namna gani ambayo tumekuja kufunzwa sisi? Haya ni mambo ambayo yametokea kwa ajili ya utumwa. Kwa hiyo wazungu wametukamata kwa kila aina ya utumwa. Maadili, hata nguo zetu hatupendi kuzivaa tena, tumeshapenda penda za wazungu. Wametuchukua kwa kila kitu, ngozi zetu tumeshazichukia, tunapenda sote tuishi tuwe weupe. Sasa wewe mama, wewe dada, aiza kaka, aiza mimi, wengine, nyinyi mnaopenda kuwa weupe, mnapenda kuwa weupe kama wanani? Si kama wazungu, kwa sababu wao ndio wamekuja kuwafundisha kwamba hivyo hii rangi si nzuri. Ukiwa mzungu kila mtu atakuheshimu. Huu ni udanganyifu ambao watu wamepata. Huu ni udanganyifu ambao tumepata sisi sote, ambao watu wanadanganywa kusema kwamba huu ndio ukweli. Sio hivyo. Hii ni ngozi ambayo ni tofauti, na ndio maana hata kitabu cha Zaburi 97 unaposoma na kuambia kwamba Mungu anaishi katika giza. Dieu se cache dans l'obscurité. Unajua kwa nini Mungu anaishi, Mungu anakaa, Mungu anajificha? Mungu hawezi kujificha, lakini tuchukue jinsi wametafsiri. Mungu anakaa katika giza. Kwa nini Mungu anakaa katika giza? Mungu ambaye ni yani ni mwanga, kwa nini anaishi katika giza? Hii ngozi. Mafundisho ni mengi ndugu zangu. Mungu atatusaidia. Sasa alafu wanakuja kutuambia shuleni tunaanza kusoma, tunafanya hivi, tunafanya kile. Wanakuja kutufundisha hao sijui wa historien, wa physicien, sijui wa mathematicien, na wanakuja na maneno yao ya ma science, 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 zote. Wow, ai wazungu wanajua kweli kweli.
Wanatuletea hao wakina wa Rene Descartes, wa Andre Marie Ampere, wa Socrate, wanatuletea wa Isaac Newton. Hayo yote ni majina ambayo wamekuja kutufundisha tu, sijui. Yaani sote tunaona wow, ni watu wa zamani, ni mababu zao ambao walifanya fanya mambo yao huko. Lakini sisi hatujui hata mmoja wa kwetu, na kuna weusi ambao wana historia ambayo ni ya ajabu, ambayo haiwezi ikalinganishwa na wazungu. Hayo yote mafundisho tunayachukua, tunayaweka akili na kusema kwamba sisi tuna akili, sisi tunajua. Chukua huyu wao mzungu ambaye ni Galilei. Huyu jamaa ni Muitaliana. Huyu alikuja kujidai kusema kwamba yeye aligundua kwamba dunia iko mviringo. Hapo nasikia hivyo nacheka. Nacheka kwa sababu tumeyapata, tuliyapata hayo yote, tunafikiri labda ndio kweli hivyo. Wakati tunapochunguza katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Isaya sura yake ya 40 mstari wa 22, inatuambia kwamba tunapochunguza kwenye tafsiri ya ulimwengu mpya, kuna yeye anayekaa juu ya mviringo wa dunia. Kuna yeye anayekaa juu ya mviringo wa dunia ambayo wakaaji wake ni kama panzi. Yeye anayetandaza mbingu kama shashi bora, anayezitandaza kama hema la kukaliwa ndani. Kuna yeye anayekaa juu ya mviringo wa dunia. Tayari unaposikia neno mviringo wa dunia, unajua kwamba dunia ni mviringo. Hicho ni kitabu cha nani? Cha Isaya 40 na 22. Sasa huyo Galilei, kati yeye na Isaya, nani ndio wa zamani? Nani alizaliwa mbele ya mwenzake? Hivi huyu Galilei alikuwepo katika Agano la Kale? Kama jinsi mnavyosema kuna Agano la Kale na Jipya. Alikuwepo. Kwenye tafsiri nyingine nasema yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Kwa hiyo tayari maandiko tangu awali wazee wetu walikuwa tayari wameshaanza, wameshayaandika kama jinsi walivyoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba dunia iko mviringo. Huyu Galilei anakuja kusema kwamba yeye ndio amegundua. Hajagundua hata kitu, na sisi tunakuja kuulizwa ni nani aliyegundua kwamba dunia iko mviringo? Ni Galilei. Wakati Biblia inaandika kila kitu kwamba dunia ni mviringo. Kwa hiyo wazungu hawana chochote ambacho wamegundua. Ndio maana Sulemani anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Mambo yote yalikuwepo. Bali tofauti ni kwamba gisi yalivyokuwa yakiitwa hapo awali, hivi sasa yanaanza kuitwa tofauti na gisi ilivyokuwa, lakini mambo yote ni yale yale. Hakuna jipya chini ya jua. Hakuna kitu ambacho wanaweza wakagundua, maana kila kitu kipo, kilikuwepo. Hakuna uzinduzi ambao watafanya hapo, hakuna chochote. Sasa hawa jamaa wakaingia kwetu. Historia ni ndefu ndugu zangu, munisamehe sana kwa sababu historia lazima muambiwe. Wakaingia kwetu, wakaleta wamishonari, wakaanza kuhubiri injili yao ya kusema kwamba wao mukubali Yesu Utatu Mtakatifu, Yesu ni Mungu, alishuka akachukua mwili, Mungu akaacha huko. Mungu wangu, Mungu. Akawa mtu. Yaani Yesu ni Mungu. Mungu alishuka akachukua mwili akazaliwa akapigwa mafimbo na watu ambao ameumba. Aibu. Huu ni Mungu gani ambao tunakuja kufundishwa na hawa jamaa? Hata kama ndugu zangu, tulikuwa wajinga kweli. Mungu akapigwa mafimbo, akakufa, sijui nani alimfufua. Roho Mtakatifu anafufua Mungu. Yeah. Okay. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho ambayo tunaanza. Wakaleta sasa majina, sijui huyu anaitwa pretre sinjo, au mapadiri, wengine wa bishop, wengine wa mareshale. Wakaanza kuleta haya majina. Sisi weusi tukipewa hivyo ni pretre, huyu ni bishop, huyu ni mareshale, sisi tumeshakuwa tunavimba kabisa. Yeah. Mimi najua nani na kitu gani ambacho wamefundishwa. Teolojia. Teolojia ambayo wazungu wameleta. Na huyu unaweza ukapiga ngoma ukamwambia ndugu yangu sio hivyo, historia ni hii, nenda huko unajua ni uko na mapepo. Huyu mtoto imani ni mapepo ambayo inamsukuma. Msimfuate ule.
Ni mapepo anakuja kubadilisha Injili. Mimi Imani, kwa nguvu ipi niliyo nayo mimi kubadilisha neno la Mungu? Ikiwa mimi nabadilisha neno la Mungu, yani niko nguvu kuliko hata yule ambaye ameweka lile neno. Mimi kwa lipi? Kwa nguvu ipi nibadilishe neno la Mungu? Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kubadilisha neno la Mungu. Neno la Mungu liko, kwa mfano, liko hapa. Tunaweza kufanya vitu vingine huku, vingine wengine wanakuja kuingiza vingine na vingine na vingine, lakini neno la kweli liko tu. Japokuwa wengine hawawezi wakaliona, lakini neno lipo. Ndio nasema kila wakati, neno lipo tu. Na tunapoendelea kwenye kitabu cha Maombolezo, kwa sababu hapo niliwaonyesha kwanza historia. Ndio maana niwaambia kwamba kipindi hichi kwanza kitakuwa tu ni kuambia kwanza historia yenu nyinyi weusi wenzangu, kuwapatia kwanza historia yenu jinsi ilivyokuwa. Halafu sasa ndipo nitakuja sasa kwenye maandiko ili kuwaonyesha namna gani hawa wazungu walivyothibitisha utumwa ndani ya Biblia ambayo wamekuja nayo wenyewe. Yaani walichukua utumwa wa mtu mweusi wakaudhibitisha ndani ya Biblia, kwa sababu mweusi anaposoma anasema acha nifanye hivi kama Yesu anavyosema. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye sasa tuseme sehemu ya pili sasa. Tunaingia kwenye sehemu ya pili ya kuwaonyesha sasa, kwa sababu nimeongea hivi sasa tunaingia sasa kwenye maandiko ili kuwaonyesha namna gani jinsi walivyoweka historia ya utumwa ndani ya Biblia yao ambao wameleta utumwa wa mtu mweusi. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 3 hadi 4 inasema hivi: tumekuwa yatima bila baba, mama zetu wameachwa kama wajane, maji yetu tunayapata kwa fedha, kuni zetu kwa kuzinunua. Waweza kujiuliza hii imesema namna gani? Weusi wanaendelea kuomboleza. Wanaendelea kuomboleza na kusema kwamba kweli tunapochunguza kuhusiana na kuni, kuni zinatumika mambo mengi. Yaani miti inatumika mambo mengi. Miti inatumika buku, inatumika mambo mengi zaidi sana. Na kuna buku, aiza makaye buku zinazotumikwa huku. Yaani wanatoa miti Afrika, wanakuja kutengeneza mabuku, alafu wanapeleka kule, tunanunua miti yetu sisi ambayo wametoa kule, ndio tunaenda kununua. Hivyo hivyo ndivyo wanavyofanya hata tunapoingia kwenye mambo ya elektroniki. Wanachukua madini yetu huko, wanakuja kutengeneza makompyuta, masimu na vingine, alafu wanaleta tena simu hadi kule kwetu, tunaanza kuzinunua kwa bei tena ya kutosha. Hivi vyote ni vitu vyetu. Na ndio maana hili taifa linaendelea kulalamika. Hili taifa la watu weusi linalia, linaomboleza na kuonyesha Mwenyezi Mungu hadi lini haya mambo yataendelea. Na ndio maana hata weusi wenzangu wanaanza kukata tamaa. Wengine wanasema kwa nini nimezaliwa kuwa mweusi? Na kwa nini bara la Afrika tu kila wakati kila wakati? Sisi tumemfanyia Mungu nini? Swali nzuri. Bali tatizo ni kwamba mumemuasi, mumeambatana na miungu mingine, mumeambatana na Mungu mwingine ambaye ni tofauti. Na ndio maana tatizo linatusonga wakati huu. Sote tungekuwa nyumbani, sote tungekuwa tunakosa hata kula. Na kwetu nyumbani utakosa kula nini? Kwetu msichukue sehemu kama makambini, hapana. Mchukue sehemu kwetu nyumbani, utakosa kitu gani chakula? Kuna matunda, sio lazima ununue hembe. Unapita barabarani tu inakuangukia, ni nini hiyo? Kuangalia ni hembe imeanguka, unachukua unaanza kula. Nini ambacho utakosa bara la Afrika? Na kwa nini hilo bara lina kila kitu ambacho dunia nzima macho yote iko kule, macho inaelekea kule tu? Kwa nini hata sisi wenyewe tufikirie kwanza, ndugu zangu, kwa nini sisi matatizo yote, magonjwa ya ajabu yanaenda kule, wanafanya mambo magonjwa ya ajabu ajabu wanapeleka nyumbani kule, watu wanakufa Afrika, watu wanagonjwa na vingine. Jiuliza yote ni kwa nini tunamwasi Mungu wetu, Mungu wa mababu. Tunachukua Mungu mwingine ambaye mababu zetu hawakumjua. Hilo ndio tatizo. Na hadi wakati ambapo tutaendelea kwa hii hali bila kufukuza hizi dini zote zilizo barani Afrika, Afrika tutaendelea katika matatizo. Huo ndio ukweli ambao nawaambia ndugu zangu. Wena atakuwa siwepo tena, sitakuwepo, lakini haya mafundisho haya kwa wote ambao wanakuja huko muyapatie wengine wapate kuyajua.
Kwamba tatizo ambalo linaweka watu wa Afrika kuwa hivi wakimbizi, vita na vingine, ni kwa sababu tumeasi Mungu wetu. Lakini tukitupa huyu mzungu aweza hizi dini zote ambazo zimekuja huku, kwa sababu dini ambazo zimekuja hazikukuja kwa wema wetu. Babu zetu waliuawa, walikatwa na misumeno, walikatwa na mapanga kwa ajili ya kukubali huyu Mungu wao. Kwetu sisi wakati huu tunaanza ona ni kawaida, labda huyu ndio Mungu ambaye mababu zetu walikuwa wakiabudu, lakini sio hivyo. Mzungu hawezi kutufundisha Mungu. Sisi ndio tunastahili kuwafundisha Mungu, maana sisi tunajua Mungu, maana sisi ni urithi wa Mungu.